What is the solution now that I bought a parcel of land 2020 and I already finished paying with no title deed being processed? Had done a land search with you. The overall shamba was 1.2 acres. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So tulisema hizi video ukiwatch ni reply video, lazima ujue chenye ilikuwa hapo mbeleni. Hapo mbeleni walikuwa nauliza, is it advisable to buy a parcel of land with property sellers ama kampuni za mashamba? Sasa iko hivi, ni solution ipi wewe mwenye ulinunua shamba 2020 ushamaliza kulipa na already tulikuwa umefanya land search na Njogu Surveyor akaconfirm shamba ilikuwa legit na shamba ilikuwa 1.2 acres. So iko hivi, so ujue land property sellers most of them, not all, shamba huwa wanachukua kama sasa hii 1.2 acres, alafu yeye analipa mdogo mdogo kutoka mwenyewe na yeye shamba haijakuwa yake. So mpaka nyinyi nyote mmalize kulipa ndio anaweza kuanza kuprocess title deed. So one rule ni mshikane kama maneiba. Mwenye alikuja kufanya land reconnaissance, mwenye alikuja kuangalia ground vyenye iko, aliconfirm shamba ilikuwa imefika wapi. Na wewe unasema ulifanya land search na Njogu Surveyor na shamba ilikuwa 1.2 acres. So kama shamba ilikuwa 1.2 acres, inamaanisha hizo kama ni 50 by 100, 50 by 100 ni 50 by 100 kama 10 hivi peke yake. So nyinyi mko tu watu kama 10. So hao watu 10 shikaneni muingie kwa WhatsApp group. Mkiingia WhatsApp group, ulizeni huyu land property seller shamba title deed zimefika wapi. So utapata mkiulizanga mmoja mmoja ata keep kuwacheza. Unasikia maybe kuna COVID, kuna maandamano, kuna nini. Instead of this, shikaneni pamoja. So siku moja representative wenyu atapiga simu tu kumuuliza, hebu tuambie mambo ya title deed imefika wapi. Na the best deal ni kumwambia confirm hawa watu wote 10 ama kama ni watu 18 wote wamelipa. Akiconfirm kila mtu amelipa, mwambie leta title deed sasa, leta title deed tujitransferie. Na hapo mkikuta kama hajamaliza payment kwa mwenye shamba, sasa hapo mtakuwa pabaya, kwa sababu unaweza kuta ali default. Na sheria ya sales agreement tulisema usipo abide na sales agreement, kuna clause huwa zinasema party yoyote ambayo ina default what sales agreement ilisema, either buyer auzie wewe ulikuwa unalipa mdogo mdogo, mmekubaliana ulipe 6 months, before 6 months apate mtu anauzia bei iko juu auze, ama wewe ukose kulipa in due time, uta lose 60% of ile pesa uliekelea. So utapata land property seller maybe hiyo shamba alikuwa ameuziwa 20 million na alikuwa ameweka 5 million. So ujue sheria inasema kama hajamaliza kulipa wakati muda inafika, mwenyewe ako na authority ya kuuza shamba kwingine ama amrudishie 60%. You get it? So iko hivi, so kama mlinunua shamba na nyinyi ni wa 10, ingieni WhatsApp group, muulizeni mwenyewe iko wapi. Kama amemaliza kulipa, mwambieni leta title deed. Msikubali sasa kumpatie pesa tena ati sasa afanyie land transfer. Atawewaeka bado. Si mara chance ya kwanza mmempea hajaweza kujiprove. Chukueni hiyo title deed, kujeni kwa Njogu Surveyor, tutaweza kuwagawanishia na kumpate hizo title deed zenyu. Only kama sheria za land survey board zimefuatwa. Juu most of the time niliwajanjarusha hizo beacon, unaona mkiwa na land property sellers mmekewa, jua one thing, hizo boundaries kwa Ministry of Land haziko. Alieka boundaries ambazo ni alieka beacons ambazo zina define the boundaries, demarcations, bila land survey kuapprove. So inamaanisha hiyo mutation form haija approviwa. Kama ni kwa fixed boundaries, jua hiyo survey plan bado kuapproviwa ili ikuwe deed plan. So ikiwa hivyo ni mshikane, mjue kwenye shamba imefika. Instead sasa aanze kuwacheza, awaambie sasa toeni 100K, ongezeni 200K ili mpate title deed. Mwambieni lete title deed, sisi tuko wa 10 Hivi tumekubali tutajichenjia. Mkienda kwa Njogu Surveyor, hiyo ni kitu hata iwezi kaa wiki 3 na nitaweza kuwaprocesia. Sasa kitu ingine ujue, unapoandika sales agreement kuna bei ya shamba na bei ya transfer. So kama shamba uliuziwa 1 million, hiyo ni bei ya kununua shamba. Kama ni transfer, ensure kuna clause ingine pale kwa sales agreement iliandika ikasema 1 million shall be itakuwa kusettle shamba na maybe extra 100,000 ni za transfer. Kama sales agreement yako haijaandikwa hivyo, ujue hiyo 350K uliambiwa na ukaambiwa utapewa title deed, hiyo ilikuwa tu Kiswahili. Wewe tu ukimaliza utapewa original copy of title deed, alafu upewe consent, original search la KRA pin ya mwenye amekuuzia, KRA pin na ID card, alafu kama ako na consent na ajaze land registration form 33, Land Registration Act form 33, akijaza hivyo, ukikuja nazo kwa surveyor nitaweza kuku transferia. So hiyo ni maneno mzuri. Kama ukipata hii video inaweza saidia rafiki yako mwenye unajua kwa almost kuscamiwa shamba, mshare ili tupate value ya pesa zetu. Nimesema kuwasiliana na mimi hapa kwa kando yangu kwa TikTok, angalia hapa hapa kwa TikTok profile page, utapata uso yangu. Ukipata uso yangu uiclick, ukiclick itakupeleka in my YouTube, TikTok profile page kwenye utapata namba yangu. Ukipata namba yangu nipigie simu, uliza swali at consultation ya 500. Pia ukiteremka chini kuna ka YouTube button, ukiclick ako YouTube button utapata free content pale kwa YouTube. Kumbuka tuko Financial Literacy Class 101, napeana financial advice for free na advice, napeana advice kama gani? Process ya kununua shamba bila kuscamiwa, repercussions ya kununua shamba ambayo haina title deed, biashara tano ukianzia Kenya utaomoka, na kufunza money market fund, treasury bill, treasury bonds. Pia ukichukua namba yangu hapo TikTok profile page ama in the first comment na offer services. Services zenye na offer ni land succession, land subdivision, land transfer, mutation form, survey plan, beacon certificate, gazettement, apply of caution, surveyors report, surveyors report ya submission kwa court in case mnataka permission of grant. Hizo zote kukuambia bei sikulipishi, lakini kunipigia nikuambie nikupe advice, hiyo ndio nalipisha 500 shillings. Pia pale kwa kama already uko unataka hii, wewe unataka pale free content, uko na bundles, uko na wifi, unataka kusikiza video zenye nimeeleza vitu, nimefafanua kinaga kwa kinaga ubaga 15 minutes, and na uko kwa YouTube search browser na type hivi, usiweke space, @financialliteracyclass101. Nimesema bila kuweka spacing. Pia hiyo jina ndio the same iko hapa kwa TikTok profile page. Asanti.